Nasema hata hii dabi ambayo tunaizungumzia sisi kama wana Yanga, hii dabi haina uchawa. Yaani hii dabi haina uchawa. Kwa sababu anazungumza hivi, tunaamua kama wana Yanga, sio atoke mwana Yanga mwingine mbele kwa maslahi yake mwenyewe anakuja kusema oh, tucheze dabi, tucheze dabi. Hii hakuna. Hii dabi ambayo kwa maslahi ya Yanga yenyewe. Mtu akitokana uchawa chawa wake anakwenda pale klabuni, sijui anasema kiongozi, tucheze mechi kwa maslahi ya nchi, sijui nchi itakuwa hivi. Hiyo hakuna. Sisi tunaumia kwa matawini kutafuta wanachama. Alafu wanachama maswala tuuliza sisi dabi ipo, na dabi hakuna. Sasa mtu anakuja mbele tu kwa uchawa wake ile anakwenda pale, hakuna uchawa kwenye dabi hii. Kila mmoja atimize majukumu yake. Kila mmoja yaani kila mwana Yanga alipo atimize majukumu yake, ili mradi Yanga tusimame wote kwa pamoja. Akitokea mwanachama, akitokea shabiki akasikiza sehemu fulani sikio hivi akamshawishi kiongozi ili dabi ichezwe kwa maslahi yake. Tukija kumgundua mwanachama aina hiyo, lazima tuzaa naye, tutazaa naye kweli. Sababu sisi tunakaa tunatokana na mashabiki wa Simba, tunatokana na mashabiki wa Makolo. Wakati huo tunaipambania Yanga kwa pamoja kabisa, tunasema dabi hii sio dabi ya maslahi, hii dabi ya Yanga au dabi ya taifa. Kila mwana Yanga ambaye anataka asimame kwamba hii dabi haitochezwa na hii dabi haichezwi. Yaani kama
Kwani mnatumia nguvu kiasi gani kuwapata mashabiki, kuwapata wanachama?
ni jambo ambalo ni gumu sana kwenda kumchukulia mtu 29,000 yake akamwambia njoo uwe mwanachama wa Yanga. Alafu anatokea mtu anakuja rahisi rahisi tu akasema tu dabi tukacheze, dabi tukacheze. Alafu huyo mwanachama wa Yanga. Yaani mimi binafsi yangu simuelewi, mimi simuelewi kwa sababu gani? Si baba ukaja kumchukulia mtu hela yake 29 mfukoni ngumu. Atokea mtu anakuambia mwanachama una faida gani? Alafu sasa mtu anakuambia hebu mwambie ili hela yake uichukue aisaidie Yanga. Hapa atokee tu shabiki tu mwanachama anakuleta uchawa wake, aende siku labda akaisauli engineer tu afati ichezo dabi. Kwani nawaamini viongozi wetu wale sio watu ambao wa kualisha maneno, lakini na imani kwamba ndani ya wanachama wana Yanga wenyewe wapo machawa watakubeti ichezo ili matumbo yao yapate kula. Sasa mimi binafsi yangu nasema kabisa kama nilivyokuambia, sisi kama wakali wa Mzinga, dabi ile hata ichezwe bila kujua kutuambia viongozi sababu ya msingi. Tawi la wakali wa Mzinga alitoka mwanachama hata mmoja kwenda kuangalia hiyo dabi. Yaani hatuitaki. Kwa sababu sisi tulitoa gari hapa, gari mwanachama zaidi ya 40. Sisi hela zetu zimepotea zile. Za tiketi zimepotea, za gari zimepotea. Dereva ushampa hela unamwambia nini? Ushampa hela dereva unamwambia nini? Hela geuza gari ndio kubwa gari anaondoka. Sisi tushatumia hela. Wewe kutoka hapa gari shilingi ngapi na ngapi? 80,000 100,000. Haya amechukua tu ya bure. Umewachangisha watu 3,000 ya gari, umewachangisha watu hela ya tiketi. Unaona unaje hapo? Alafu atokee tu bwana mshabiki tu ambaye chawa chawa tu anakuwashauri viongozi tucheze yeye, tucheze dabi, sijui viongozi nchi.
Juni 15 hiyo.
Hakuna kitu kama hiko. Mimi binafsi yangu kama mimi ndo binafsi yangu hapa, kama itatokea vipi? Yaani itokee ngumu sana. Mimi binafsi yangu medabio siwezi kwenda.
Mara pa mgeni wa rasmi ni wa mechi rais.
Siendi. Ah, mama alitambua, mama alitambua. Yaani mama alitambua, hawezi kumuongeza kwenye mkenge huo. Mama alitambua. Yaani acheze mechi ambayo hata matangazo yake hata kwa magumu kuitangaza. Mama alitambua, hawezi kwenda kwenye mechi kama hiyo. Haendi, mimi nakwambia. Hata shauri wake atamwambia usiende, mama ataenda kumbuka. Atakuja pale mechi hakuna. Inakuwaje sasa? Ndio mama atoka pale, eti sisi tunaonekana tunaenda kumpeleka mama kwenye mchezo wa kiuni, si ndio? Mama anakwenda kwenye mechi ambayo imeshapangwa, imesimama kwenye mstari. Ndio utamwona mama anakuja kuja kuangalia mpira. Lakini sio mechi ambayo ishaka ina blanda blanda nyingi, ina blanda blanda nyingi. Yaani mambo mengi. Alafu mwambie mama kuna mechi ya dabi. Aje.